Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Jazakallahu khaira Sheikhana Aba Hudhaifa hafidhahullah ta'ala wa ra'ah fi darsihi. Sheikh Abu Hudhaifa aliambia nitoe taariki juu ya haya aliyozungumza. Alhamdulillah, amezungumza maneno makubwa, maneno ya ilmu. Anasema Sheikh Zaid al-Madkhali rahimahullahu ta'ala, waljalisuna fi halaqati al-ilmi ash-shar'i, waljalisuna fi halaqati al-ilmi ash-shar'i yuriduna al-haqqa ويحاربون الباطل ويحبون السنة ويحاربون البدعة هؤلاء هم الذين تنزل عليهم الملائكة وتغشاهم الرحمة. الإمام زيد المدخلي رحمه الله تعالى anasema, na wale ambao wanakaa katika halakati za ilmu ya kisheria, yuriduna alhaq, wanaikusudia haq, wanaitaka haki, wayuharibuna albatila, lakini vile vile wanaipiga vita batil, wayuhibbuna sunna, lakini vile vile wanaipenda sunna, wayuharibuna albid'a, lakini vile vile wanaipiga vita bid'a. Haulai humul ladhina tanazzalu alaihimul malaika, hao wewe ndio wale ambao huteremka juu yao malaika, malaika wanashuka juu yao, watakhshahumur rahma. Kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu tariqan ila janna. Kwa hiyo wale wote ambao wanakaa katika majalisi za ilmu, lakini wanaipiga vita bid'a, lakini wanaipenda sunna, lakini hawakusudia isipokuwa ni haki, basi hao ndio ambao malaika huteremka na huwafunika kwa mbawa zao. Kwa hiyo ewe mwanafunzi umekutafuta ilmu, iyyakum iyyakum min alqurubi min alhizbiyin fa inna ilmahum laysa fihi baraka liannahum laysu mukhlisin. Kwa hiyo jichungeni enyi wanafunzi wenye kutafuta ilmu, jiepusheni kukaa karibu na kuwa na ukaribu na mahizbi. Kwa nini? Fa inna ilmahum, kwa hakika ilmu yao, laysa fihi baraka, haina baraka. Ilmu ya mahizbi haina baraka, liannahum laysu mukhlisin, kwa sababu alhizbiyin si watu wenye ikhlas katika amali zao wanazozifanya, hawana ikhlas. Darasa kama hii utawaona makameramani wengi, watu tofauti tofauti wakifanya mambo yao pale kwa ajili ya kujionyesha tu, na ilmu yao imekosa baraka. Na ndio maana huwezi kumkuta hizbi ukamuuliza jambo dogo linalohusiana na ilmu akaweza kujibu, bali atakuwa anayumbayumba huku na kule, au aseme ikhtalafa fihi ulama, katika jambo hilo wametofautiana wanachuoni, kashatoka hapo. Kwa hiyo mahizbi ni watu wenye matatizo, na sisi tunajiweka mbali na alhizbia, tunajiweka mbali na uhizbi na tuko mbali na mahizbi. Niseme kwamba insha Allah kuna shekhe mmoja kwa kuwa ameandika, anaitwa Muhammadayn, ameandika risala yake akaiita As-Salafiyya Al-Murtaziqa fi Qalib Jadid, huku kaandika upuuzi mwingi ambao si mambo ya kielimu, lakini Watu wengi wamejifunga kuacha kukijibu kirisala hiki kwa sababu mambo mengi yamefunga funga na hawako nayo ahli sunnah wal jamaa. Na jambo hili amelifanya katika mwezi wa Dhulqaada, tarehe 7 Dhulqaada, siku ya Jumatatu. Kaandika kabisa na jina lake Muhammadayn. Kwa hiyo nimemtaja kwa sababu kaandika. Ameandika Ibn Muhammadayn. Huyu kaandika risala hii akiwakusudia as-salafiyun, akiwapiga vita masalafi. Ana nukta nyingi mbaya chafu ambazo hazina kheri. Tena kaandika simatu salafiyya almurtazika, simatu salafiyya almurtazika. Hapa tunataja simatu ahli sunnati wal jamaa, yeye katokea anaandika simatu salafiyya almurtazika, akiwatusi ahli sunnati wal jamaa salafiyun. Lakini haya ameyafanya kwa nini? Ni kwa sababu sisi tunawahusia ndugu zetu, iyyakum iyyakum min alqurbi min alhizbiyin fa inna ilmahum laysa fihi baraka. Watu wajiepushe kukaa na mahizbi. Haya maneno ameyasema ana munasaba wa haya yaliyosema, na kuyaacha ni bora. Lakini katika alama yake ya mwanzo ana alama 9 ameziandika zinawahusu masalafi. Zote hizi nitakiwa zijibiwe, 9 zote. Ana maneno machafu ambayo yana kheri ndani yake. Anasema ya kwanza, alama ya kwanza, as-sa'yu waraa masalih al-butuni biha takhtalifu al-qulubu wa 'alayha ta'talifu. Hii ndio ya kwanza kwake, akitaja simatu salafiyya al-murtazika, as-sa'yu waraa masalih al-butun biha takhtalifu al-qulubu wa 'alayha ta'talifu. Anawakusudia masalafi, yani maana yake masalafi ni murtazika, yani maana yake wasakatonge. Hii da'wa tulikuwa nao si twasakatonge, twatafuta matumbo, hatujaikusudia wajihi wa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni kutafuta matumbo. Haya, hii ni ta'an fi da'wati salafia, anaifanyia ta'ani da'watu salafia ya kwamba sisi ni wasakatonge. Kweli sisi ni wasakatonge? Amewaacha ansarul mali, watu wenye kutafuta mali na maisha yao ni kutafuta pesa na mengineo na miradi mbalimbali wanaoingiza katika mambo yanayofungamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akawapiga vita masalafi. Sisi tunamwambia kwamba da'watuna a'azzu alaina min kulli shay, dawa yetu sisi ni tukufu kuliko chochote anachokijua yeye, kama alivyosema Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala. Sisi dawa yetu hatujaifungamanisha na mali wala hatuiuzi dini yetu. Sheikh Muqbil ana maneno anasema hivi: as-salafiyu la yabi'u sunna wala yabi'u ad-da'wa walau u'tiya ma u'tiya fahiya afdalu min al-mal wa afdalu min an-nasab wa afdalu min kulli shay. Hii ndio da'wa yetu, da'wa salafia iko hivyo. As-salafiyu, mtu salafi, la yabi'u sunna, haiuzi sunna. Mtu salafi hawezi kuuza sunna, maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Wala yabi'u da'wa, wala haiuzi da'wa yake. Walau u'tiya ma u'tiya, ijapopewa atakachopewa, apewe chochote, hawezi kuiuza da'wa. Fahiya afdalu min almal, da'wa na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni afdalu min almal, ni bora kuliko mali. Wal afdalu min an-nasab, lakini da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko nasab. Wa afdalu min kulli shay, lakini da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, manhaji ya maswahaba ni bora kuliko chochote. Sasa unaposema kwamba da'watu salafia, unapowaambia watu as-salafia al-murtazika, unakusudia nini? Unakusudia kina nani? Bayin, babainishie watu, wataje kina nani unaokusudia wewe. Lakini kwa vyote itakavyokuwa, amekusudia manhaji ya Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa watu kama hawa wakisema kuna jamii inachukia, eti kwa sababu ni watu wanaonekana kwenye Africa TV, au ni kwa sababu Ni watu ambao sijui wana nini, sijui wana majisteri, sijui wana kitu gani. Hapana, muda wa kuwa takhalif kitabu na sunna, hawa wanatakiwa warudiwe, wafanyiwe rudud. Na insha Allah haya maneno yake haya aliyoandika 9 haya yatakiwa yajibiwe yote, hata mpaka aseme asikusudia masalafi nyinyi, kwa sababu alianza hapo yaishu albaladu tahta dhill, akataja maneno hapo akikusudia mji, sio ni mji gani, nchi gani, kama ni mji mji gani, lakini itakuwa ni Tanzania nakusudia huyu, hana lolote nakusudia Tanzania. Lakini yote haya akaandika 9, yani akafikia kuandika kwamba sahibu almali ma'dhuru fi zallati, yani kwetu sisi masalafi mtu mwenye mali sisi tunampa udhuru atakapoteleza. Yani mtu mwenye mali utakapokuwa ni tajiri, wewe ukateleza kwa kosea katika dawa hii utaachwa upigwe radi. Anakusudia, kuna watu wamekusudia mtu huyo bila shaka. Lakini nawaambia wale ambao wanakaa karibu na mahizbi, hawa wanasababisha saa nyingine masalafi kupigwa vita, kwa sababu yao kuna maneno wanayazungumza mbele ya mahizbi, na mahizbi hawana akili, wako mbali na ilmu ya kisheria, wako mbali na ilmu. Wao wanachofikiria ni kukusanya mali na kutaka sijui wanataka nini, kukuza hizo hawezi kupata shuhra, hubu shuhra, kwa sababu yeye angenyamaza asingeyapata haya. Na insha Allah huyu ataandaliwa radi yake maalum kuradiwa juu ya haya aliyoyaandika, simatu salafia almurtazika. Sisi si wasakatonge sisi, yani ukiangalia uhalisia wa masalafi na mahizbi basi utajua wasakatonge ni kina nani. Saa nyingine unaweza ukaandika au ukafanya ta'an ujitukana mwenyewe. Kwa hiyo huyu atahadhari juu ya maneno yanayozungumza, atahadhari na hicho alichokiandika, tena ni kibaya, ni chenye kubakia. Yani haya maneno ameyaandika ni yenye kubakia, haya maneno ameandika ni yenye kubakia, kaandika kwa mkono wake, akaandika katabahu, ameandika nani? Akaandika jina lake Ibn Muhammadayn. Huyu ni hizbiyun la shaka, la shakka fihi, hatuna shaka juu ya hizbia wake. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze sote katika haki na tuwe ni wenye kuisikiliza haki na kuifuata. Hii ni neema, sunna ni neema, lakini tusiingize katikati mambo ambayo yanafungamana na bid'a. Inshallah hizi sibatu salafia inshallah zitajibiwa biidhnillahi alkarim almannan, na itabidi iwekwe kabisa albayanu, yani iwekwe bayanu kuhusiana na maneno yake haya machafu, silsila aikiwe silsila za rududi mpaka aingie kwenye pango, akitoka tena atoke na lipya. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.